Of course mimi ni Twali, karibu kwenye ujana wangu na Caroline Dori, tupige na story namna atueleze alivyoona mchezo. Maana yake na pasina shaka yote roho ilikuwa iko kwenye mkono. Kwa sababu dakika za mwisho Mudathir haya basi anaibuka kuwa shujaa katika uwanja ambao umeuchezea zaidi ya miaka 8, na leo akiwa na wananchi amewapa furaha wananchi kwa alama tatu muhimu. Doro, mambo vipi?
Poa tu.
Mnyama?
Sio kivile kama nilivyozoea.
Naona umewaka sana.
Hapana. Kidogo kidogo. Yeah.
Watu walikuwa wanazoea 5 5 5 KMC 5, JKT 5. Leo bwana mbili zile zimekuwa tabu kupatikana.
Sio kihivyo kwa sababu unajua tumecheza kadi ya uwezo wetu, afu na wale watoto walikuwa wamekuja kukamia. Yaani kwa sababu kocha walionaye ni kocha ambaye anajua wachezaji wa Yanga A to Z. Kwa hiyo kawapanga, kawaambia kabisa jamani Yanga tunaenda kucheza nayo mimi naijua A to Z. Kwa hiyo kabeni kabeni. Yaani isitoshe kusema walikuwa wanataka tutoke kwamba bila bila. Lakini Mungu kasaidia dakika za jioni tukapata goli moja tu la kutolea machozi. Yeah.
Ulikuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa kweli. Ulikuwa mgumu lakini Yanga tumepambana. Pia na Mungu amepambana kwa kiasi chao kwa sababu walikuwa wanakaba vizuri, wanazuia. Nadhani mmeona Aziz Ki kakosa kama goli 4 hivi. Hafla Aziz Ki naona mguu ulikuwa unamkataa. Kila akipiga shuti na kwa fupi. Sasa sijui kwa nini lakini wachezaji wote wamecheza vizuri, wamejituma, wamejitutumua na mpaka wamehakikisha kwamba hatutoki mikono mitupu, tunatoka na goli moja la ushindi, la kututia furaha, la kulala hii wiki iende vizuri, kwa sababu tunaamini Jumamosi tutafanya kile ambacho watu walikuwa wanakitaka. Sasa kwamba washakizoea kwamba ni goli 5-5, hata tukipata 2 fresh.
Kelele zimekuwa nyingi sana, watu wanaanza kulia na Musonda, wengine wanalia na Mzize. Kwa lugha nyepesi kuna watu wananong'ona kwamba Yanga haina typical striker. Unaungana nao ama una comment gani?
Kiukweli afu hii ni mara ya 4 huwa nasema kabisa Yanga hatuna striker mzuri. Tangu ondoke Mayele, Mzize, unajua Mzize anajua mpira lakini hana bahati ya kufunga. Pia Musonda ni mzito japokuwa anajua mpira. Lakini tukipata striker mzuri ambaye alikuwa kama Mayele, trust me, pale mbele pakasawazishwa, tutafanya kitu kizuri sana. Yaani kitu ambacho nimependa Gamondi baada ya kumtoa Mzize afu akaja akaingia Morocco, nadhani nimeona amesababisha paka tumepata goli zuri sana. Na ninachoshukuru kwamba leo kocha hakutaka kumtoa, anapendaga kumtoa Azizi dakika za 70, dakika za 80, lakini leo kaamua sasa muache ili likipatikana goli ndo atoke. Yeah.
Mlikuwa mnatamani Skudu Makudubela aingie?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa sitamani kwa mchezo wa leo ulivyokuwa unaenda mpaka dakika 45 zinaisha, nilikuwa sitamani hata Skudu aingie. Nilikuwa natamani tu kwamba kwa sababu Mudathiri alikuwa ameanza bench, kwa hiyo nikawa naishi pale, kwa nini Mudathiri asiingie akatuokoa? Walivyoingia tu, trust me, yani mpira umebadilika ghafla na dakika zile ambazo tulikuwa tunatamani sasa tupate goli la kufutia macho, na kweli nilisema kabisa tu kwamba hapa tunaondoka na goli moja, na ndio tuliondoka nalo. Yeah.
Kelele zimekuwa nyingi sana. Watani nao wameanza kuongea, waanza kusema sasa hivi sasa mnaanza kushinda jioni wakati mshaanza kushinda mwanzo mwanzo.
Wale wazee unajua si hatuwezi kuongea na watu ambao wanapata sare. Yaani wameenda huko Zambia, wametoka huko sijui huko wamerudi na sare. Sasa hao hawatubabaishi, hawatulishi. Alafu wajue kabisa hakuna timu kama Yanga sasa hivi inayocheza. Unajua ukisikia Yanga unaamini Yanga kwa ndio maana kazi kawapanga kabisa kwamba jamani wale Yanga tunakucheza nao ni Yanga na wajua A to Z. Amewapanga wachezaji wake kindakindaki, akaamini kabisa kwamba tutatoka sare au watatufunga. Lakini mwisho wa siku unajua siku zote Mungu waga anaangalia nani mwenye haki. Alafu pia refa kuna namna ambavyo ametuonea sana, lakini tunashukuru tumepata goli la kufutia machozi hata kama ni moja. Hilo hilo linatusogeza kwa sababu tunabaki pale pale kileleni. Unajua kileleni kuna baridi. Kama tulivyoenda Rwanda ndio tutakavyobaki hapa kwenye NBC nani ligi. Yeah.
Mlikuwa mnamuogopa Kichuya,
Hapana, hafu Kichuya sasa hivi unajua kapoa eh. Kichuya ana maajabu, Kichuya sio yule Kichuya kona, Kichuya anakamiwa. Ya mwenyewe kaka pale alikuwa anatamani kuingia lakini kaingia hajafanya maajabu yoyote. Zaidi tu ya kupiga piga mpira. Kichuya hana jambo sasa hivi kwa kweli.
lakini Erasto Nyoni
Nimemwangalia lakini nikaona sio yule Erasto ambaye nimemzoea mimi. Erasto kapoa. Labda kama mechi zijazo nikamuona kwa namna fulani kwamba anajitahidi kwa uwezo wake, lakini kacheza kile kiwango ambacho bado sijakilizia kipindi yuko Simba. Nimekiona ni kiwango ambacho ni kidogo. Tuone labda next match wakiwa wanacheza na timu nyingine tutajua kama ni Erasto yule yule au Erasto aliyelala.
unaambia nini Gamondi?
Gamondi ni kocha ambaye mimi naamini ni kocha ambaye ni mzuri, alafu pia Watanzania wengi wanampenda. Ndio maana sasa hivi mashabiki wengi wanakuja uwanjani kwa sababu wanaamini kocha wetu ni kocha bora. Alafu amekuwa kocha, amekuwa kama baba ujue, anawafanya wachezaji wale kwamba ni wanangu, na hataki mtu kwamba kila mtu sio kwamba akose nafasi ya kucheza, hapana. Anawapanga, anawapa moyo, na pia ndio maana unaona anafarijika. Yani mchezaji anapokosea anabidi kumkanya. Kwa sisi tunampenda na bado tunamwamini na bado ana imani na sisi kwamba mashabiki tunapokuja uwanjani tunamfuata Gamondi kwamba tuangalie Gamondi kawapika wale wachezaji wetu kwa namna gani. Kwa sisi tunampenda, tunamshukuru, tunamwombea Mungu kwamba Jumamosi nadhani kuna kitu ambacho atakuja nacho hawataamini.
Kesho mnyama anashuka dimbani, unaweza kumwombea dua ama kila mmoja pambana na hali yake?
Huyo sasa huyo kama alivyokufa Zambia na huku tu afe. Yeah.
Mnyama afi
Afe tu. Tena wazee wa sale wanaweza katoka moja moja ninavyoona kabisa.
na Coastal Union, si mnasemaga ndugu zangu.
Wale moja moja. Mtoto wa baba mkwe na mjomba. Kwa atatoka moja moja, tuoneana sana huruma. Yaani moja moja, mbili mbili au bila bila. Yeah.
Kwa hiyo mpo juu sasa hivi kileleni, pointi 9, magoli 11, ndio timu yenye magoli mengi zaidi. Una nini la kulizungumzia?
Unakumbuka interview yangu ya kwanza nilikwambia siku ligi inaanza. Nikakwambiaje? Yanga hii Max atakuwa mchezaji bora wa ligi. Alafu na sisi tutaongoza kwa magoli. Kwa hiyo hatuna wasiwasi sana, bado tutabaki kileleni na hatutashuka. Niamini mimi. Yeah.
Bwana, asante.
Asante.